Manara anakuingia sana maungoni afu umekaa kimya. Brother, wewe Ally Kamwe na Manara, Ally Kamwe una mafanikio makubwa kwenye game kuliko Haji Manara. Kama ubingwa mara 4 back to back umechukua. Kipindi wewe Ally Kamwe ni msemaji, umetufunga Simba mara 6 back to back. Kipindi Manara ni msemaji wa Simba, hajawahi kuifunga Yanga mara 6 back to back, hajawahi. Hajawahi kuchukua ubingwa wa ligi back to back kama wewe, na mara ya 5 Ally Kamwe unabeba. Haji Manara hajawahi kuvaa medali ya kafu. Anakutisha kwa kipi Ally Kamwe? Ongea bro. Unatutia unyonge. Wewe una mafanikio Ally Kamwe kuliko Haji Sunday Manara. Sisi watu wa mpira tunakaa tukiangalia, naona kama kuna chuki, kama kuna wivu, yani kama vile ulivyotoka Simba uliamini ukienda Yanga utamwangusha Ally Kamwe, lakini umekutana na viongozi wako strong, unaanza sasa kuwabiti. Ally Kamwe ongea bro, Ally Kamwe ongea, sijakuzoea kinyonge. Kamwe sijakuzoea kwenye unyonge huo bro. Ongea. Yaani mtu hawezi kuingia maungoni, anataja kabisa dogo from Rombo. Sasa Rombo katika wasemaji anayetokea Rombo nani? Hashim Ibwe au Ahmed Ally? Bro ongea. Yaani huruma sio malezi. Huyu jamaa mwanangu atakupanda kichwani. Anavyokuwa anaita hivi place place, anaongea ongea afu ukikaa kimya atakuchukulia oya oya. Mchane mwanangu. Mimi kiukweli sijakuzoea Ally Kamwe kwenye unyonge huo. Mbabue, babua mzee, babua. Ally Kamwe ongea, hatujakuzoea hivyo. Mwanangu sikufiche, yani mashabiki zako mtaani wako kinyonge vibaya mno. Ally Kamwe ongea mzee, ongea. Ally Kamwe sijakuzoea na unyonge huo mzee. Yaani mwanangu, mimi nitakuombea samani, nitafanya clip za kuombea samani kila siku. Kamwe ongea. Unajua Manara kama anatafuta chaka hivi la kutokea, lakini mimi nadhani ametokea mlango wa mazombi. Kamwe navyomjua mimi, Ally Kamwe ataongea. Kamwe ongea mzee. Goats, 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 goats who? Goats when? Manara ni kweli hujawahi kuwa Yanga wala hujawahi kuwa Simba, mimi unanichanganya. Nikikusikiza kauli zako kipindi uko Yanga, nikisikiza kauli zako kipindi uko Simba, I don't know wewe ni shabiki wa timu gani, lakini in honesty mimi ningekushauri tu ujiweke wazi tukujue. Manara, wewe ni shabiki wa mpira au ni diwani kiongozi wa serikali? Kwa sababu kwenye press moja unazungumzia mpira, kwenye press moja unazungumzia mambo ya serikali. Sasa unatuchanganya, tusije tukaongea watu wa mpira kesho tukaitwa Central, unajua tukaenda kuomba kutoa maelezo, sisi tumemsema mheshimiwa diwani. Manara, tuweke wazi kwamba wewe ni uko kwenye shabiki wa mpira au ni mheshimiwa diwani, ubaki huko.